Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11 na kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 13. Tunaona sababu kwanza Yesu Kristo kuingia katika maombi ya kufunga ilikuwa ni kwa ajili ya ile kazi ya huduma iliyoko mbele yake. Hiyo ni sababu ya kwanza ya msingi. Kabla hatujaielekea, kabla hatujaianza kazi ya huduma iliyoko mbele yetu, iwe ni uimbaji wa muziki wa Injili, iwe ni uinjilishaji kwa kuhubiri ama kufundisha neno la Kristo, iwe ni kupanda makanisa au chochote kile unachokifanya, lazima tujikabidhi mbele za Mungu. Lazima tukusanye nguvu katika maombi, tujitenge ili tuweze kupata maelekezo ya namna gani ya kutembea kwenye kile tunachokifanya mbele yetu. Yesu Kristo kabla hajaanza huduma yake aliyofanya miaka 3.5, aliongozwa na Roho Mtakatifu akafunga na kuomba siku 40 usiku na mchana. Tunaweza tukachukua hicho kigezo na tukakiapply katika kanisa la sasa au katika mambo yetu, kabla tujafanya jambo lolote lile, iwe ni biashara au kabla tujaliendea jambo lolote lile, iwe ni mahusiano au mandoa, tukajitenga na kulikabidhi hilo jambo mbele za Mungu kabla tujalianza, ili Mungu akaanze pamoja na sisi, yeye aliye Alfa, aliye mwanzo, na akasimamie na kumaliza pamoja na sisi, yeye aliye Omega. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili, tunaomba kwa sababu tuweze kupata, tunatafuta muongozo wa kimungu, Mungu aweze kusema na sisi, especially katika eneo la kufanya machaguo. Yesu Kristo kabla hajawachagua wanafunzi wake 12, Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 12 na 13, Yesu Kristo alikesha akiomba kabla hajachagua wanafunzi 12. Lolote tunalolifanya katika maisha yetu linalohusiana na machaguo au na uchaguzi, lazima tuliweke mbele za Mungu. Mungu atupe maelekezo namna gani ya kufanya uchaguzi ulio sahihi, iwe kwenye mambo ya kanisa, iwe ni mambo ya huduma, iwe kwenye jambo lolote lile kwenye maisha yetu. Tunahitaji kufunga na kuomba ili Mungu atupe hekima ya kufanya uchaguzi kwenye jambo lolote lile. Yamkini unaweza kuwa na biashara yako ama kampuni, unataka kufanya uchaguzi fulani, lazima Mungu ahusike katika kile unachokichagua, akupe hekima yake katika kuchagua. Hiyo ndio sababu ya pili kwa nini mimi na wewe tuombe. Hata Yesu Kristo hakufanya uchaguzi pasipo kuomba. Sababu ya tatu ni ili tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yesu Kristo kwenye Luka sura 22 mstari wa 42, Yesu Kristo mapenzi yake alipokuwa anataka kuchukua nafasi, aliomba ili mapenzi ya baba yake yawe ni zaidi ya mapenzi yake. Kuna wakati especially katika kazi ya huduma au kazi ya utumishi tunayofanya, kuna wakati mapenzi yetu yanachukua nafasi, yanazuia yale mapenzi ya nani? Ya Mungu. Yale mapenzi yetu yanapokuwa yanainuka, tunapaswa kupiga goti kumwambia Mungu, mapenzi yako yachukue nafasi, yangu yakae pembeni. La sivyo, mapenzi yetu ya kibinadamu yataingilia mapenzi ya kimungu. Kwa hiyo sababu ya tatu ni ili kuendana na mapenzi ya Mungu au na kusudi la Mungu. Sababu ya nne, wakati ambapo tunakumbana na majaribu, tunapokumbana na test, trial, sio majaribu yanasababishwa na shetani tu, hapana. Trial, vile vipimo ambavyo sio kwa ajili ya kutuua au kutukandamiza na kutuangamiza, vile vipimo kwa ajili ya kutukomaza na kutupeleka kiwango kingine au daraja lingine. Tunapopitia trial, tunapaswa tufunge na kuomba kama vile Roho wa Mungu anavyotuongoza, kwa sababu wakati huo tunakuwa tuna udhaifu. Yamkini kuna hali fulani, atmosphere au mazingira fulani, kuna hali ambayo inatuweka katika hali ya udhaifu. Tunahitaji msaada wa Mungu. Mathayo sura 26 mstari wa 40 Hadi 45, Biblia inasema akawajia wale wanafunzi akawafuata, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Yesu Kristo akiwa na asili ya ubinadamu asilimia 100, alichoka, alikuwa dhaifu, alikuwa hawezi. Ikafika mahali anataka kuyakimbia mapenzi ya nani? Ya Mungu. Anasema kama inawezekana basi kikombe hiki kifanyaje? Kiniepuke. Ni ule udhaifu wa kibinadamu ndio kusababisha atamke maneno kama haya. Kuna wakati katika utumishi wetu au katika namna ya wokovu, maisha yetu ya wokovu, kuna wakati tunazungumza lugha za kushindwa, lugha za kukata tamaa, lugha za kutokuweza. Ni kwa sababu ya ule ubinadamu na asili na malezi tuliyokulia. Wakati huo tunapokuwa dhaifu, roho zetu zinaweza kuwa zipo radhi, yaani tupo radhi kufanya kazi ya Mungu, ila mazingira na miili yetu na hali iliyotuzunguka haituruhusu. Wakati huo unapaswa kupiga magoti kumwambia Mungu, naomba unitie nguvu, naomba neema yako iniwezeshe katika udhaifu huu, niweze kuyatimiza haya yaliyoko mbele yangu, haya yanayonikabili. Bila hivyo, ubinadamu ukichukua nafasi, tutashindwa kuyatimiza mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya kibinadamu yatafunika au yatafubaza yale ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 5, Yesu Kristo mara nyingi alikuwa akijitenga. Alikuwa akijitenga kwa sababu ya kutafuta mahusiano imara, ile intimacy na Mungu, yale mahaba, ile shauku, ule ukaribu na Mungu. Alikuwa anaimarisha mahusiano na baba yake. Kwa hiyo tunapoomba sio kwa ajili tu ya uhitaji mtu alionao au anataka Mungu amfanyie jambo fulani kulingana na mahitaji alionayo. Tunapokuwa tunafunga na kuomba ni kwa sababu ya kuimarisha mahusiano. Muda mwingine tunapoenda mbele za Mungu hatupasi kuomba kana kwamba eti tunataka tu mahitaji Mungu afanye jambo kwa maisha yetu. Muda mwingine tunataka tule ukaribu, tumjue yeye zaidi, ajifunue kwetu zaidi, lile joto la baba yetu tumjue zaidi ya vile tunavyomjua, ajifunue zaidi. Ni kwa ajili ya mahusiano. Na wakati mwingine kumtaka Mungu aingilie kati hali mtu anayopitia. Wakina Shadrach kwenye Danieli sura ya 3 mstari 25 27, amri ya mfalme ilipotoka watupwe katika tanuru la moto, walipoomba walitaka Mungu aingilie kati hali yao, na Mungu akaingilia kati hali yao ambayo walikuwa wanapitia katika hali ya mauti na uharibifu. Biblia inatuambia kwenye Matendo ya Mitume sura 12, James Yakobo alikamatwa akauawa. Baadaye tena akakamata Mtume Petro akawekwa gerezani akisubiri ile sherehe ipite, na yeye afanyaje? Auawe. Biblia inasema kanisa liliona James amekufa na sasa Petro amekamatwa anataka kuuliwa tena, likainua sauti zao, wakajifungia ndani, kanisa likaomba. Malaika wa Mungu wakaingilia kati. Mungu aliwaagiza malaika wake wakaenda kumfungua Petro gerezani. Kwa tunapopitia hali ngumu kama kanisa, hatupasi kulalamika wala kupiga kelele. Hatupasi kuleta mizozo na mabishano. Hali yote inayopitia kama kanisa, unapaswa kupiga magoti, kanisa liombe ili Mungu aweze kuingilia kati yale mateso, vile vikwazo na chochote ambacho tunachopitia kama mwili wa Kristo. Wakati wa kanisa la kwanza, kanisa la mitume, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 hadi wa 31, utaona wanafunzi wa Yesu Kristo walipitia mateso mengi sana.
Wakapitia vizuizi vya kutokuhubiri. Walizuiliwa wasihubiri kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 4. Biblia inasema ule mstari wa 29 mpaka 31. Wanasema wanafunzi na mitume wakakusanyika pamoja, wakampaza sauti yao kwa Mungu. Wakamwambia Bwana Yesu, tunaomba ujasiri wa kulihubiri neno lako. Na vile vile sio ujasiri tu wa kulihubiri neno lako, tunaomba ishara, miujiza na uponyaji, mkono wako ukatembee kwa watu wako tunapohubiri.